Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim alayhi salatan tukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa tukrimuna binuri alfahmi wa tudihu lana ma ashkala hatta ifhama innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Allahumma ij'al al-Qur'ana al-'azima rabi'a qulubina wa shifaa'an li sudurina wa jila'an li ahzanina wa kaffaratan li sayyi'atina wa nawwir Allahumma bihi basairana wa absarana. Hatuna budi kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutufikisha katika Ramadhani ya mwaka huu 1445 kwa kalenda ya Hijiria, sawa na 20 na 24 kwa kalenda ya Miladia. Itapendeza sana sote tukisema alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Lakini pia tuna haki ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kutukutanisha tena katika kikazi chetu hiki, uradi wetu huu, jambo letu hili tukufu tulolianza zamani sana, tangu 1991 92 tulianza darasa hii ya Qur'ani. Kila unapofika mwezi mtukufu wa Ramadhani tulianzia kusoma Suratul Fatiha, Alhamdu, kisha tukasoma Suratul Nasi, kisha kul a'udhu birabbil falaki, kisha kul huwallahu, kisha tabbat yada, kisha idha jaa, na mpaka leo tunaendelea Suratu Sabai, tunasoma kidogo kidogo. Pia tuna haki ya kumshukuru Mungu. Ni miaka mingi takriban sasa inafika 32 33 kwa wale tulioanza wote huko na mpaka leo tupo, kwa ndugu yangu Sheikh Mursalina, ndio maana namtaja taja sana, na Sheikh Kela hapa. Hebu simama kidogo Kela, watu wakuone. Huyu ndio chumvi ya darasa hii, Sheikh Kela. Tumeanza naye tangu mwanzo, tena wakati huo anakaa Kariakoo anakuja huko. Tusemeni alhamdulillah. Na Ustadhi Rama yule kule, simama basi kidogo. Na yule ndio alikuwa mwanahabari wa kwanza wa darasa hili. Hivi unazo zile darasa? Anazo. Mkizitaka darasa za mwanzo ina kwa inaka sijui nini, mkienda kwa yule bwana anazo. Mwenyezi Mungu naye ambariki.
Amin.
Wakati huo Walidi bado mdogo sana. Hebu simama Walidi kidogo. Huyu naye mdogo mdogo.
Alikuwa nasari.
Alikuwa nasari wakati huo, ndio alikuwa anatuadhinia hapa swala ya alasiri. Leo amekuwa baba na tunafanya mpango wa jambo lake kubwa sana. Semeni inshallah. Na wengine wengi, Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri. Nitangulize kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Ramadhani yetu hii ya mwaka huu iwe ni katika Ramadhani toshelezi itakayoweza kuunga Ramadhani zilizopita, lakini itakayoweza kutufungulia njia kwa Ramadhani zijazo. Semeni amin. Atukubalie Mwenyezi Mungu ibada zetu tutakazozifanya katika Ramadhani ya mwaka huu. Semeni amin.
Amina.
Na sisi wenyewe tujitahidi sana. Inasikika? Inasikika? Tujitahidini sana kuitumia Ramadhani. Ramadhani kwetu hii ni wia, ni chombo cha kujazia mambo yetu ya kheri.
au ni jahazi la kuvukia mkondo na mawimbi makali ya bahari ya kutuangamiza. Mmoja katika wanachuoni aliwahi kusema na kuandika, inna lillahi ibadan futana talaqu dunya wa khafu alfitana nadharu fiha falamma ra'awha. Vipi? Annaha laysat lilhayyi watana ja'aluha lujja wattakhadhu salihal a'mali fiha sufuna. Na ukumbuka ubeti huo, hizi beti wanazisema watu wetu wa kitwarika. Anasema Mwenyezi Mungu anawaja hao wana akili sana. Inna lillahi ibadan futana, Mwenyezi Mungu ana waja wake wana akili. Kisha anazitaja akili hizi ni nini? Ni za kusoma au za kufanyaje? Anasema wamehesabiwa kuwa wana akili kwa sababu talaqu dunya wa khafu alfitana, waliiacha talaka dunia na wakaepuka na kuziogopa fitina za kidunia na mitihani ya kidunia. Waliiacha dunia kama vile mtu anavyomwacha mke, wakaiacha hawa dunia talaka tatu. Sawa, kwa sababu walifanyaje? Nadharu fiha, waliichunguza, waliifanyia utafiti dunia. Nadhara hapa kwa maana ya utafiti. Falamma raauha annaha laysat lilhayyi fiha watana, na katika uchunguzi wao walipogundua kwamba duniani sio sehemu ya maisha ya milele, mtu siku moja ataondoka hapa, kama juzi tulivyomzika mzee wetu Sheikh Ali Hassan Mwinyi, Mungu amrahamu, ampe kitabu chake kwa mkono wa kulia, amthibitishie na kumlakinia hoja yake, alifanye kaburi lake ni raudha min riyadhil janna, na wala lisiwe hufra min hufari niran. Tulikuwa naye, alituongoza tukaishi naye, lakini leo hayupo ulimwenguni hapa, na sio yeye tu, wengi. Hakuna katika sisi ambaye hata mmoja hapa hajafiliwa au hajafiwa. Wengine wamefiwa na wazazi wao wote wawili, wengine wamefiwa na mzazi mmoja mmoja, wengine wamefiwa na wake zao, wengine wamefiwa na ndugu zao, wengine wamefiwa na shemeji zao, wengine wamefiwa na mabosi wao, wengine wamefiwa mpaka na maadui zao. Lakini ili mradi tu hapa duniani hakuna mtu anaishi milele. One day yes, anaondoka. Ndio nadharu fiha falamma raauha annaha laysat lilhayyi fiha watana, waliitizama vizuri dunia, na pale walipoona kwamba hapa duniani sio sehemu ya uhai wa mwanadamu, anapita tu, anafanyaje? Umesikia Sheikh Abdul Jabbar, unapita tu, Mzee Mursalina hapa unapita tu, na mimi na nyie sote hapa tufanye, tunapita tu hapa, tunapita, wala tusijishaue ndio tukajiachia. Unajenga nyumba yako ya ghorofa 50, jenga nyumba ya kulala tu siku mbili tatu uondoke zako. Walivyoiona kwamba dunia hii sio sehemu ya maisha ya milele, walifanyaje? Maanake hawa watu wana akili, wasema jaaluha luja, waliifanya hii dunia na starehe zake na mazuri yake na matamu yake na rangi zake, Waliigeuza ikawa ni mkondo wa maji ya mafuriko ambao huangamiza watu. Walijiona wako wapi? Katika mumvu, katika mafuriko. Hawakuona kwamba wako sehemu ya kustarehe duniani. Umenielewa? Waliiona hii dunia ni luja, ni mafuriko. Mvua ishanyesha, sasa mafuriko yanazoa kila kilichokuwa, na wao wakajiona wapo humo. Wakaokaje? Wakaokokaje? Wakaokoka. Wattakhadhu salihal a'mali fiha sufuna, wakayafanya matendo mema, ibada zao na mazuri yao ndiyo majahazi ya kuwaepusha na kuwavusha katika huo mkondo wa maji ya mafuriko uliowachukua. Tumswalini Mtume Muhammad. Ndio maana nikasema hii Ramadhani tuifanye kuwa ni nini? Safina, jahazi letu. Tuko katika mkondo wa miezi 11, umekuja mwezi mmoja ili utuvushe katika miezi 11 iliyopita. Semeni inshallah. Tuishi katika Ramadhani kwa namna anayoitaka Mungu tuishi nje ya Ramadhani. Natanguliza mawaidha hayo katika darasa leo, kisha tusome tafsiri kidogo. Mwenyezi Mungu anatutaka tuwe na maisha fulani hivi, mnayajua? Mwenyezi Mungu anatutaka tuwe na maisha fulani hivi. Kama muyajui, ndo haya mloishi leo tangu asubuhi. Leo kuna maisha fulani hivi, tangu umeamka alfajiri umeishi nayo mpaka sasa hivi uko hapa. Maisha leo watu hawakupiga virungu, hawakutapeli, hawakuongopa, hawakula vya haramu, hawakutongoza. Leo watu hawakuacha kuswali hata swala moja. Tangu alfajiri tumeswali, msikiti umejaa, na sasa hivi tuko hapa, tuko darasani. Maisha haya ndio Mungu anatutaka tuishi kila siku, sio katika Ramadhani. Uamke mapema tuswali alfajiri, kisha baada hapo tuwe na dhikiri zetu, tuwe wapole kama hivi. Mtu akikusemesha hata sauti unaona tabu kutoa, akikugasi kidogo akakuzingua akakuyayusha, naambia mimi mzee, mimi nimefunga, usiniletee miyayusho, nimefunga mimi. Maisha haya ya uvumilivu, na ulichokuwa nacho umekula na mwenzio, na sasa hivi uko darasani. Mungu anakutaka kila siku uje darasani. Semeni inshallah. Ndio maana utasikia neno ukisoma Sheikh Tuli, maswahaba wenzetu walikuwa wanaipokea Ramadhani miezi 6 kabla na wanaiaga miezi 6 kabla. Maana yake nini? Wanaishi maisha haya miezi 6 kabla ya Ramadhani na wanaishi maisha haya miezi 6 baada ya Ramadhani. Ndio maana kuipokea na kuiaga. Yaani hawakuwa na tofauti ndani na nje ya Ramadhani katika maisha yao. Mwenyezi Mungu na sisi atujalie hivyo. Lakini kwa sababu hatujakuwa hivyo miezi iliyopita, Ramadhani ya mwaka huu itufikishe hivyo. Baada ya hapa tukaishi kama tulivyoishi leo. Hata kama hatutofunga kwa kutokula na kunywa, lakini tufunge swaumu. Kuna siyam na swaumu. Siyam na swaumu na siyam, tofauti yake hii tuliokuwa nayo ndani ya Ramadhani ni siyam, ni nje ya Ramadhani tunatakiwa na swaumu. Unaweza kuwa unakula unakunywa, lakini utukane, hiyo ni swaumu. Husemi semi ovyo, hiyo ni nini? Inni nadhartu lirrahmani swauma. Maneno haya akayasema nani? Mama Mariam, lakini alikula tende. Wahuzi ilaiki bijidhi'i nakhla tusaqitu alaika rutaban janiya fa imma tarayinna min albashari ahadan faquli lahu inni nadhartu lirrahmani. Hamjazingatia vizuri eh?
Alikula tende, Mungu ambaye alitingisha hilo gogo la tende, zitaanguka rutaban jania, tende nzuri zilizokuwa tayari kuliwa, kisha kula. Alafu ondoka hapa, ukikutana na watu wanakuzingua zingua, waambie mimi nimeweka nadhiri leo kufunga. Umekula tende? Si umeila? Maana yake huto falan ukallima liyauma insia, hutoongea na watu maneno ya kipuuzi leo, hutokuwa tapeli tapeli, hutokuwa na porojo porojo, hutokuwa na sanaa sanaa. Ndio inni nadhartu lirrahmani. Kwa hiyo ndani ya mwezi wa Ramadhani tunakuwa na siyamu, kwa sababu hatuli wala hatunywi. Lakini tukitoka nje ya Ramadhani tuwe na swaumu, hata kama tutakunywa chai asubuhi, kwa maana kizungu inaitwaje? Breakfast. Mchana tutakula chakula cha mchana kinaitwaje kizungu? Lunch. Na jioni tutakula ile chakula cha usiku kinaitwaje? Dinner. Hivi sapa ni wakati gani? Kizungu hicho eh? Basi hata kama tutakula milo yetu mitatu, lakini tuwe na swaumu, tuwe na yani, tujikinge na mabaya mengine, tusiwe tunakula vya haramu, tusiwe tunasengenya watu. Leo hakuna mtu alomsengenya mwenziwe tangu asubuhi eh? Hamna leo. Au Mursalina mshasengenya sengenya kidogo. Na watu wanakuwa hawezi kusengenya kwa maneno, lakini siku hizi tunasengenya kwa simu. Nani kasengenya kwa simu? Ile kuchati chati ile, tizama unachatije. Mwenzenu mimi simu yangu tangu asubuhi kuna ndege inaruka, sijui itatua saa ngapi baada ya futari. Weka flying mode. Wacha mchana mmoja kuongea na simu. Hasa nyewe wafanya biashara wauza mafriji, ndio nasema friji jipya, kumbe ilishatumika Uingereza. Hapa inni nadhartu lirrahmani sawma imekupita. Tumsalie Mtume Muhammad. Kwa hiyo somo yetu ya mwaka huu natanguliza maneno haya iwe hivyo sawa sawa, na tufanyeni yale mambo matatu wakati wote, tushuhudieni kila wakati, tuendelee kushuhudia na kila wakati tuendelee kumtaka msamaha Mungu, sawa. Na kila wakati tumuombe Mungu kutuweka mbali na moto wa Jahannam, na kila wakati tuombe pepo. Mambo mangapi haya? Mambo mangapi? Manne. Tuwe wingi wa kuleta shahada, sawa. Alafu tulete sana msamaha kumuomba Mungu, tuombeni pepo, sawa sawa, na tuombe kuwekwa mbali na moto wa Jahannam. Hili ni agizo la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mmoja katika wakezi walimuuliza, ikiwa ndani ya Ramadhani tufanyeje? Akasema ombeni mambo manne. Ndio haya yamekusanywa katika ule uradi. Nyie mnaona kile kijimbo kama kijimbo cha Ramadhani, tunaomba mambo manne. Kwanza shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah. Umeona eh? Pili, nastaghfirullah, msamaha. Tatu, pepo hiyo, nasaluka aljannata ilahi. Nne, wa naudhu bika minan nar. Maagizo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wacha kudharau mwimbo ule kama mnavyouita. Baada ya swala umefikia Sheikh Mursalina, hata kama darasa inakuja watumbuize watu kidogo, watumbui kwa sababu ndio wakati wake kijimbo kile. Umefahamu Sheikh Haruna? Umeingia hapa katikati wimbi baya la kukataa mwimbo ule, wakati hadithi sahihi ipo. Mtu sasa hivi akiusikia ule anainuka, huyo anaondoka. La, baada ya swala muombe Mungu mambo hayo. Ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah Nas'aluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar. Alafu naomba msamaha. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Twende. Ashhadu an la ilaha illallah nastaghfirullah wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Ni agizo la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muombe Mungu, lete shahada, omba msamaha, omba pepo, muombe Mungu akuweke mbali na moto wa jahannam. Sawa sawa. Ili nimeona niliseme kabisa katika uradi wetu wa mwaka huu, lakini niseme kabisa, Ramadhani ni mwezi wa Qur'ani. Ramadhani tusomeni Qur'ani, ili tunajisahaulisha nalo. Jiwekee utaratibu wa kusoma Qur'ani kila siku katika mwezi huu wa Ramadhani. Kela ushasoma juzu ngapi? Wewe nakukubali.
Ila mwaka saba kila siku. Mwaka saba sio kila siku juzu moja.
Kela anasema ana mwaka wa 7 tangu alivyonisikia, kila siku anasoma juzu moja ndani na nje ya Ramadhani. Kama mimi tangu mwaka 1983 kila siku nasoma juzu moja mpaka leo. Takbiri. Kama sijasoma mchana nitasoma usiku, lakini juzu moja niitafune, ndo raha yangu, ndo uradi wangu, ndio nahwa yangu. Kuna watu nahwa zao sigara. Nahwa akimaliza kula lazima fanye apate pafu, la sivyo anatapika. Unamuona kabisa huyu asipovuta sigara anatapika tu. Kajizoesha, kajizoesha, kajizoesha mpaka kazoea, kaharibika. Na alianza sigara zote zile laini laini, zile sigara nyepesi inaitwa SM. Akapanda akapanda, akatokea katika embassy, akapanda akaenda katika spoti, kapita kote huko. Sasa hivi mawili, ima yuko kwenye bangi au sigara kali, ndo anachemuka. Unamuona kabisa. Mbona cheka sana? Unawajua tu hapo. Unajua? Tena mwingine anavutia chooni, shekhe mkubwa, lakini lazima akiingia chooni utaona jamani, hamna mtu anaingia huko. Maana ana kazi mbili kule, ana kazi ya kujisaidia na kuvuta sigara. Anatulia. Wewe harufu ile unavuta sigara kule, kumbe anachanganya na harufu ile ya mavi na ile nini, basi moshi anatolea huko. Huo sio uraibu mzuri. Uraibu mzuri huu wa kusoma Qur'ani kila siku. Kama uwezi juzu moja, basi kila siku soma sura aya moja, japo aya moja. Ya ayuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Sawa. Kesho anaendelea mbele. Mbele inasemaje yake? Kesho kutwa. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlihi wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. Mtondogo. Fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara uiddat lil kafirin. Siku inafuata kwa sika sasa. Wabashiril ladhina amanu wa amilus salihat anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar.
Kullama ruziqu minha min thamaratin rizqa qalu hadha alladhi ruziqna min qabl wa utu bihi mutashabiha wa lahum fiha azwajun mutahhara wa hum fiha khalidun. Ukifanya hivi kila mwezi utakuwa umesoma aya 30. Asante bwana. Kila miezi mitatu umesoma aya ngapi? 90. Yaani na uzuri wa Qur'ani leo niwape siri. Mungu anasema hivi, walaqad yassarna alqur'ana lidhikr fahal min muddakir. Anasema tumeifanya nyepesi Qur'ani kusomwa somwa na kukumbukwa kumbukwa. Kuna mwenye kukumbuka hilo? Yaani Qur'ani sio nzito hata kidogo. Ukikumbuka hilo na ukaamua kujiepesisha kusoma, utasoma tu. Kingi huyu ndugu yangu wakati anakuja kule Tadhamun ilikuwa kutamkiki mdomo wake, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu aliujalia vizuri, kama umefungwa screw huku, na yeye mwenyewe kwa sababu ni fundi wa magari utasema kajitia, lakini sasa hivi huyu hapa anaondoka, huyo hatari. Nilimwambia we ng'ang'ana ng'ang'ana, sasa anatafuna tu juzi. Semeni inshallah. Mwezi wa Qur'ani ndo mwezi wa Ramadhani, ndo mwezi wa Qur'ani. Na yasema haya na kutayarisha namna gani ya kuishi ndani ya Ramadhani. Leo inawezekana hujasoma, kesho soma hivyo hivyo, vigumu vigumu. Chukua msahafu wako mkubwa kabisa na miwani yako, anza kusoma. Faida yake nje ya Ramadhani, nje ya Ramadhani, kila harfu moja Mwenyezi Mungu anakuandikia thawabu 10, anakufutia madhambi 10, anakupandisha daraja 10, kila herufi moja. Wewe unataka thawabu? Sasa ndani ya Ramadhani kile ambacho kinafanyika nje ya Ramadhani kikifanyika ndani ya Ramadhani kinapigwa mara 70 ila adhaafin mudhaafa, lakini maximum tunaanzia na 70. Kwa hiyo ikiwa nje ya Ramadhani herufi moja ya Qur'ani inakulipa thawabu 10, ndani ya Ramadhani thawabu ngapi? 7. 10 mara 10 mara 70, sio 10 mara 7.
Inakuwa 700.
700. Na ameitaja katika Qur'ani 700 sumbula, 700 sumbula, yani harfu moja unachukua mia ngapi? 700. Mfano hichi tulichokifanya hapa, wabashiri wabashiri, hizo herufi nne hizo, be shini ziko mbili kwa sababu zina shada, re tumechukua ngapi? Kwa hiyo fanya hiyo 700 mara 4 nimechukua mwenzenu. Wabashiri alladhina amanu wa amilu salihat anna lahum jannatin tajri. Ni misababu tu, shetani tu, kwa sababu anakaa mbele yako hivi anakutiatia ugumu, unaona Qur'ani ngumu. Sio ngumu, Qur'ani nyepesi kweli. Walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa kila Ramadhani anasoma msahafu, anaaridhi mbele ya Jibril mara moja. Sasa yeye ana tabu gani? Ana haja ya kufuta makosa? Anayo. Ana haja daraja zaidi aliyopa Mungu, lakini hakuacha kutumia fursa ya Ramadhani, hakusema mimi inanitosha kama tulivyosia sisi. Sisi cha ajabu, kichache kinatutosha, kingi kinatuchosha. Allahu akbar. Sisi kichache kinatutosha, kichache katika thawabu, tofauti na kwenye hela. Kwenye hela na chakula sisi kichache hakitu ndio unaona mtu anakula tu. Hapa wote mna hela mfukoni, lakini haziwatoshi kwa sababu naona nini? Chache, sio ndogo, chache. Lakini cha ajabu sisi kwenye thawabu, kwenye thawabu kichache kinatutosha, tunatafuta kile kichache kichache, na kingi Kinatuchosha, tunachoka. Basi tusomeni Qur'ani kwa wingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisoma Qur'ani, na mwaka wa mwisho aliaridhi Qur'ani mara mbili mbele ya Jibril alayhi salam. Ramadhani ni mwezi wa tarawehe, na yatanguliza haya kabla ya kusoma aya moja au mbili ya darasa letu, sawa? Tunatayarishana, na ilikuwa imeanza usiku huu uliopita, mwezi ulivyotoka tu pale tarawehe iko uwanjani, mwezi wa tarawehe. Jitahidi mwaka huu usiwache tarawehe hata moja, kwa mtindo huo wa kutotosheka na kichache na kuchoka kwa kingi. Tumeelewana vizuri? Mbona mna somo kali? Swala tarawih mnaijua? Swala ya tarawih ni ile swala inayoswaliwa usiku katika mwezi wa Ramadhani, haiji tena mpaka Ramadhani. Yaani tarawih ni kwenye Ramadhani tu, nje ya Ramadhani hakuna swala inaitwa. Na maana ya kuitwa tarawehe ni swala ya starehe, yaani baada ya raka mbili unapumzika, ndo tarwiha, tarawehe. Baada ya raka mbili tena ukitaka lala kabisa, usingizi. Ukiamka piga raka zako mbili tena, ukimaliza lala kabisa. Ndio maana tarawih, swala inayoswaliwa rakaa mbili mbili, katikati kuna mapumziko. Umeelewa Imam Mursalina? Lakini sisi ndio hivyo tena, ukiona inavyopelekwa mkuku mkuku puta puta, hamna mapumziko, hamna.
Mzigo anaingia.
Nataka upumzike. Hata zile nyiradi zimewekwa hizi ninazosema, piga kwa raha yako Mursalina. Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, ashhadu an la ilaha, kwa istiraha, kwa raha zako. Nastaghfirullah, so nastaghfirullah, nas'aluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar. We bwana we, Allahu akbar. Nini ile mmepata wapi nyinyi? Maanake fanya fanya tuondoke hapa, nyumba itaanguka hii. Yaani ukiona watu wanaoipiga ile mpaka hawa wanafanya nini hawa? Hamuonaje? Hapa hapa Magomeni kulikuwa na msikiti unaitwa Eya Msae. Eya si utaji msikiti huo sababu upo, ila sasa hivi unakwenda taratibu kama Tawakali. Katika mabasi ya Mombasa yale na Tanga, Tawakali nenda taratibu, raha mustarehe. Ndio sasa hivi unapokwenda, tumewekea mipango vizuri. Lakini hapo mwanzo kuna ndugu yangu mmoja alikuja, alikuwa na haraka, bwana mimi nataka kwenda kuswali msikiti ambao tarawih yake sharp sharp. Nikamwambia ngoja nikuonyeshe wewe. Nikamwelekeza, nenda pale, mimi nakungoja hapa. Akufika hata rakaa sita, alitapika uji wote alimwaga. Maana Allahu akbar, Allah, ashhadu an la ilaha, pumzi juu juu kama kapanda helikopta ya kivita. Kasema bwana, wale watu wataua. Hamna. Umeelewa? Hii inaitwa salatu tarawih, salatu swala ya kustarehe taratibu, unafanya rakaa 20, sawa, ukiweza 30, ukiweza 60, ukitaka mwenyewe 8. Umeelewa? Kama wanaofanya, lakini wenyewe waliswali mpaka swala rakaa 60. Rakaa 60. Nitafute nitakuonyesha wanaume wametandika 60. Shabani nini wewe? Si ngapi? Na unaenda kusimama nao mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wao wanangoja malipo na wewe mwenye rakaa 8 zako unangoja malipo. Umekuja na aisi, mwenzio kaja na mwendo kasi. Alafu wote mnasubiri kungoja kulipwa na Mungu. Tunafanya hebu tungoje kwanza. Kuna mtu ana hesabu ndefu, anasumbua kwenye hesabu. Wala taziru waziratun wizra ukhra. Mmenielewa vizuri?
Tarawih. Ramadhani ni mwezi wa ukarimu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama inavyosema hadithi, alikuwa ajwad, alikuwa tena imesemekana katika Ramadhani hasa akimwona Jibril anakuwa ajwadu min rihil mursala, kuliko ule upepo wenye kupuliza yani alikuwa anatoa min rihil mursala, kama upepo, kuliko upepo namna unavyopuliza na kuchukua majani ile, yani alikuwa anatoa kila kitu chake sallallahu alaihi wasallam. Mimi na wewe tuna tabu, Ramadhani hatutoi, tumejiweka upande wa kupokea. Toa, jizoeshe katika Ramadhani kuwa jawad. Mtume sallallahu alaihi wasallam kana ajwad, ajwad ma yakunu fi Ramadhan, na alikuwa katika Ramadhani ni jawad. Hapo natulia kidogo. Baada ya yote hayo, kuwa mkarimu. Hicho hicho kidogo. Huyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwa tajiri wa mapesa, alikuwa na riziki yake ya kawaida, lakini hiyo hiyo akiitoa. Toa. Kuna watu wana haja wengi, wenye haja za kweli. Sisi wote katika upande wajude ukarimu hatumo, hatutoi, hatualiki watu kufuturu, yaani ili mradi tu wewe unataka upate tu. Zaidi ya mmoja washaniandikia na kunipigia simu, na hivi tena ndio nishakuwa shehe wa mkoa. We bwana we, we bwana we, bwana we, ngoja nipigie hata tu. We shekhe, ushakuwa shehe wa mkoa, basi usituache. Wapi? Mmesikia naenda wapi bwana? Mpaka nisiwaache wapi? Niko hapa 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 ndio nipo. Mmenielewa vizuri? Shekhe, basi usiniache huko. Wapi? Nikitoka hapa mimi nakwenda nyumbani, tunaeni nyumbani. Vile vile vipopo vyangu na michicha ile ile ile, na nitafurahi wote tutakapokwenda kula pamoja. Semeni inshallah. Tuwe wakarimu, ndio Uislamu. Katika mwezi wa Ramadhani tumesema tufanye ni jahazi, tutoe. Umeelewa Sheikh Shabani? Na mengineyo mengi sana. Ramadhani ni mwezi wa mavuno, lakini kuvuna nini? Thawabu, sio kuvuna mapesa. Nimesema Ijumaa hapa iliyopita, na alhamdulillah darasa hii watu wengi ni watu wangu wa sokoni hapa. Fanyeni takfifu, wala msiogope. Ramadhani ni mwezi wa baraka, mwezi wa baraka. Wote mtakula wote. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, atakum ramadhanu shahru baraka, imekujieni Ramadhani mwezi wa baraka. Baraka ni nini? Ni ziadatu neema, kuzidishiwa neema mlizokuwa nazo, ndio baraka. Kidogo kinakuwa kikubwa, kinakithiri. Nyote mtapata hela wote, kila mtu atampa Mungu fungu lake. Mtakula nyinyi na watoto wenu, wake zenu na familia zenu, na wote mtapata vya kuvaa ndani, wala usio na wasiwasi. Hakuna mtu Ramadhani akakosa kula, hayupo, kwa sababu ni mwezi wa baraka. Mungu anaishusha baraka yake. Nje ya Ramadhani Mwenyezi Mungu hashushi baraka isipokuwa kwa qualification maalum. Lazima muwe na qualification ya kuleta baraka, nayo ni takwa na imani ya kweli. Imani ya kweli na takwa ndio vinavyoleta baraka. Mwezi wa Ramadhani kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawabubujizia watu baraka zao, analeta baraka zake. Atakum Ramadhanu shahru baraka. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi wale ambao wanasema itakuwaje. Mtu mmoja juzi kaniuliza, kanambia, Walidi bwana, mimi kufunga I'm so strong, naweza kufunga asubuhi mpaka kesho, lakini tatizo langu futari, tafuturu nini mimi? Nikamwambia wewe ndio unatakiwa kufuturu sana, kwa sababu huna cha kukila. Wewe ndio unatakiwa ufunge sana, kwa sababu kufunga ni kuto kula. Sasa wewe futari nini? Kaambia, akamuuliza hivi, huyu nani kampa ushehe wa mkoa huyu?
Kaniuliza kama hivi huyu alimpa ushehe wa mkoa huyu nani? Kisa nimemjibu vizuri, eh? Si swali jawabu zuri. Nimemjibu vizuri. Sasa shekhe, mimi naweza kufunga lakini tatizo langu futari. Nikamwambia wewe ndio unatakiwa ufunge hasa kwa sababu huna futari. Akaambia hivi alimpa ushehe wa mkoa huyu nani? Maana si wafai eti. Maneno yangu ni haya. Tusiwe na wasiwasi maadamu tunaweza kufunga. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mwezi huu, kwa vile ni mwezi wa baraka, atatupa futari na daku na chenji itabaki na kanzu tutapata. Semeni inshallah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa Ramadhani ikianza kama hivi anaanza kwa nguvu kubwa sana. Mwaka huu nimeogopa kidogo, nimeingia tangu kule, niko kwenye gari, nikaambia mbona hamna watu Kichangani leo? Wewe leo watu wachache. Ramadhani ya kwanza Kichangani na kwa mtiti wake sio kawaida, mpaka huku Mursalina anatafuta pa kukaa. Yaani hapa chumba hichi cha imamu pia kinajaa maamuma. Lakini leo umeona watu wachache, mwanzo sio mzuri sana. Tuwaambie wenzetu Tuwaambie wenzetu Ramadhani hii tujaeni sana msikitini. Na yale maneno yale makali makali ya kina Mursalina yatakuwepo. Maana Mursalina na maneno yake yale. Jamaa haya kuna wageni, wageni, angalieni viatu vyenu wageni. Anyese wageni. Sawa? Ramadhani na mambo mengi, tusameheane, tupendane, tufuturishane, tusaidiane, tutembeleane na tusiwasahau kuna watu wako manyumbani wagonjwa. Pata thawabu za kwenda kuangalia wagonjwa majumbani, pata thawabu za kwenda kuangalia wagonjwa mahospitalini. Na mnaweza kuondoka watu wa Kichangani siku moja hapa wote, Jumapili moja mkatembelea watu magerezani, Keko au kule Segerea au Ukonga. Mnaweza kwenda mkatafuta juisi zenu. Umeelewa swale? Tena kofia yako vaa hivyo hivyo. Unatafuta juisi na michele basmati. Tutapanga siku moja Ramadhani mwaka huu ije ya kivyake vyake, tutembeeni ima Ukonga au Keko au kule pia kuna wenzetu kule, sawa? Kwani kama tunachangishana 1000 1000 1000 hapa tunapata bei gani? Tunapata sukari nyingi tu, tunawakumbuka na wenzetu. Mathalul mu'minina fi tawadihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathalil jasadil wahidi idha ishtaka minhum udhun tadaa sairul jasadi bil humma wasahar. Maneno ya Mtume Muhammad anasema mfano wa waumini kwa waumini wenzao katika mambo matatu: katika kupendana kwao, na katika kuhurumiana kwao, na katika kusikitikiana kwao, sawa sawa na kiwiliwili kimoja, kwa sababu kiwiliwili kina desturi hiyo, kikiuma kiungo kimoja tu cha mwili, mwili wote unapata homa na haupati usingizi. Unashangaa unaumwa kidole cha mwisho lakini jicho halifungi. Nini? Sikupata usingizi jana. Nini? Mdudu kaniingia kwenye kisigino. Sasa kulala unalala huku, mdudu kaingia huko, unakosa nini? Lakini yale ni mapenzi ya mwili yalivyoshikamana, na sisi tunatakiwa tu vile. Semeni insha Allah. Tena insha Allah. Tuondoke katika kutiana damu na kul huwallahu. Wenzetu wako hospitali wanakoja damu, wamepungukiwa damu, benki ya damu imepungua. Sisi tunaleta habari msikitini, ndugu zetu wanaumwa, basi inshallah tusomeni Ikhlas tatu ili wapate damu. Damu ya hivyo hakuna. Umeelewa Haruni eh? Damu ya Ikhlas hakuna. Umeelewa? Mmenielewa? Kuna watu wangu shati ni watajetaje. Wenzetu wanaumwa damu, tutoe damu tuwapelekee. Masala Ikhlas tatu hapo. Hii ndio ilotuchelewesha hii. Tumesoma Ikhlasi hapo hapo kiasi. Ikhlasi tuitumie kuisoma Qur'ani, kufanyia mambo mengine. Dua pamoja nani na jambo. Sawa sawa. Atawakkulu ma'al akhdhi bil asbabi. Kutawakkali kwa kweli wanasema ni pamoja na kuchukua sababu ya kule kufanikiwa kwenyewe. Nimeona niyaseme hayo kisha tusome aya moja tu ya kufungua darasa yetu. Semeni inshallah. Tupo katika sura Sabai, Aya moja au mbili tatu zinatutosha. Suratu Sabai. Suratu Sabai hii tumeisoma tukaishia aya namba 39 mwaka jana, ndio eh? Leo tunaanza aya namba 40. Sawa sawa. Wengine sisi tuna rekodi, nyie kama mrekodi shauri yenu. Leo tunaanza 40. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa yawma yahshuruhum jami'a ndio eh? Thumma yaqulu lil malaikati ahaulai iyyakum kanu ya'budun. Sawa eh? Qalu subhanaka anta waliyuna min dunihim bal kanu ya'buduna al-jinna aktharuhum bihim mu'minun. Sawa. Falyawma la yamliku ba'dukum li ba'din naf'an wala darra wa naqulu lilladhina zalamu dhuqu adhaban nari allati kuntum biha tukadhibun. Tutaishia hapo leo eh? Ili tuzielewe vizuri aya hizi. Huko nyuma tulisoma aya moja kwamba kuna watu wanawafanya wenzao mustadhafuna, wengine wanajifanya ni wakubwa, wakawapelekea kuwalazimisha kuyafanya yale asiyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kuna wengine wakapelekea kuabudu majini, sawa, wenyewe wakiona kwamba wanaabudu viumbe vitukufu, malaika. Waliyafanya hayo yote ili wawe karibu na Mungu. Sasa siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atawafufua na kuwakusanya wote wale almustakbiruna na almustadhafuna, alabiduna walmaabuduna, wote Mwenyezi Mungu atawafufua, kwa sababu kiyama tutafufuliwa wote. Wajanja watafufuliwa, wajinga watafufuliwa, washamba. Bwana, kuwa kila kitu lakini usiwe mshamba. Hapo umetulia kidogo. Washamba pia watafufuliwa, wajanja na wale wanaojifanya wa mjini, matajiri, maskini, maimamu, maamuma, mashehe na wasiokuwa mashehe, mapadri, makasisi na waumini wao, maraisi, wabunge, mawaziri na raia zao, askari na maabusu wao. Yani hakuna asiyefufuliwa, mume na mkewe, wakubwa kwa wadogo. Hamna mtu kubaki, huyu mwenyewe alikuwa mtoto mdogo, naye atafufuliwa. Mungu anasema idha zulzilatil ardu zilzalaha ithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha yawma idhin yasduru an-nasu ashtatan liyuraw a'malahum faman ya'mal mithqala dharratin khayran yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Hii sura hii, idha zulzilatil ardu zilzalaha, siku hiyo, siku ardhi itakapotingishwa huko kutingishwa kwake, ardhi itakapotetemeshwa huko kutetemeshwa. Maana kisiwa ya matetemeko ya Hanang au lile lilopita hapa lile, Mursalina akakimbia akawacha maamumu amerukuu. Nilipitaga tetemeko siku moja hapa Imam Mursalina kenda kuwaulizia watu nje, vipi huko? Sio lile, kuna tetemeko la kweli, wala sio lile lilopita huku Uturuki na wapi na wapi, lilipita mwaka jana eh? Mnakumbuka au mshasahau? Mungu anasema ipo zilzala ya kweli. Idha zulzilatil ardu zilzalaha, unaona idhafa hiyo, siku ardhi itakapotetemeshwa tetemeko lake. Wa akhrajatil ardu athqalaha, na ardhi ikatoa mizigo yake. Yani kawaida ardhi ikitikisika huko duniani, vya juu vinakwenda Chini, lakini hilo tetemeko la kweli, vya chini vitakuja juu. Sayansi inasemaje? Nyewe mliosoma sayansi, ili tetemeko la duniani tunaoliona hivi sasa, vya juu huenda chini, umeguka meguka vikazama ardhini, lakini hilo tetemeko hilo, kila kilichokuwa chini kitakuja juu, na sisi tukiwemo. Ndio wa akhrajatil ardu athqalaha, ardhi ikatoa vizito vyake. Kuna mazito yako hapo chini, majitu kwa majitu, wamba wapo hapo, wamba wamejaa wamba hapo, wajeuri wapo, waraisi, mabunge, matajiri, majambazi, mashehe wazito wazito, mawalii wa Mungu wapo hapo, wote Mungu anawaita athqal, kaibua juu. Waqala al-insanu ma laha, wanadamu wataulizana ina nini hii ardhi leo? Mungu anasema yauma idhin tuhadithu akhbara, siku hiyo ardhi ina habari zake, itaelezea. Wewe si unaikanyaga hivi, itakuwa ina story inakueleza siku tu. Waqala al-insanu ma laha yauma idhin tuhadithu akhbaraha bi anna rabbaka auha laha, kwa sababu Mola wako ameiambia ifanye hivyo kwa amri ya Mungu. Aya hiyo siku mbaya sana. Watadau kullu hamilin hamlaha, kila mwenye mimba atajifungua huko anakwenda mbio siku hiyo, sio juu ya kitanda. Siku mbaya sana. Siku hii ndio anayosema hapa Mwenyezi Mungu Wa yauma yahshuruhum jamia, siku atakaowakusanya wote. Hapa wote kwa maana ya wote kweli. Thumma yaqulu lilmalaika, kisha Mwenyezi Mungu atawauliza malaika. Malaika gani? Wale ambao watu walikidai kuwaabudu ili wakurubishwe kwa Mwenyezi Mungu wapate kheri. Mungu atawauliza wao malaika, ahaulai iyyakum kanu yaabudun, yani ahaulai kanu yaabuduna iyyakum. Umeelewa? Hawa ndio waliokuwa wakiwaabudu hawa, Yani Mungu anawauliza malaika bitakrii kwa ajili ya makufari. Watu wasoma balagha wanaelewa. Kuna kitu hapa, kuna kaida ya lugha ya Kiarabu inasema iyyaka a'ni iyaki a'ni wasma'i ya jara. Unaongea na huyu lakini umemkusudia huyu. Mwenyezi Mungu anawauliza malaika hapa, anawaambiaje? Ahaulai iyyakum kanu yaabudun, hawa ndio walikuwa wanawaabudu nyinyi hawa Kana kwamba anawasema nani? Malaika. Kumbe anawasema wale waliokuwa wakiabudu malaika. Hii inaitwa taubikh au inaitwa takrii kwa watu waliosoma mambo ya balagha. Tusomeni vitu hivi Iyaki a'ni wasma'i ya jara. Na stori hii ni ya kweli. Iyaki a'ni wasma'i ya jara. Kuna mtu alikuwa anamtongoza mwanamke lakini maneno yanakwenda huko na mtu wenyewe yuko hapo hapo, lakini anajifanya anaongea na kule. Sawa, ndio kama hii hapa. Unaona kama wanasemwa malaika, la, hapa wanasemwa waliokuwa wakiwaabudu malaika. Iyaki a'ni wasma'i ya jara. Na imekuja sana kwenye Qur'ani hiyo. Mwenyezi Mungu anaweza kama pale anamwambia Musa, nani Isa alayhi salam, a anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummi ilahaini min dunillahi. Mungu anamuuliza Nabii Allah Isa, Yesu Kristo, kwamba wewe Isa, wewe ndio umewaambia watu wakufanye wewe na mama yako kuwa ni waungu Hana maana ya kuambiwa Isa, wanaambiwa wale waliomfanya Isa kuwa ni Mungu na mama yake. Sawa? Iyaki a'ni wasma'i ya jara. Tumeelewana? Malaika watasema qalu subhanak, kutakata na mawi ni kwako. Umeelewa? Qalu subhanaki, kutakata na mawi. Unayajua mawi?
Mawi ni Kiswahili cha Kimrima hicho. Mawi, kila pungufu huitwa mawi, kitu ambacho kwamba kina mapungufu mapungufu. Kwa Mwenyezi Mungu yeye hana upungufu wa aina yoyote. Ndio mashehe zetu wakatufundisha subhanak, kutakata na mawi ni kwako, sio mawe. Kutakata na mawi, yani umetakasika na kila aina ya upungufu. Anta waliyuna, wewe ndiyo kipenzi chetu. Malaika anamwambia Mungu, wewe ndiyo kipenzi chetu. Min dunihim, kinyume na wao, sisi hatuna habari nao Mungu, wewe ndio kipenzi chetu. Ile ilikuwa ni mipango yao tu. Bal kanu yaabuduna aljinna, hawa walikuwa wanaabudu majini. Piga mstari hapo, kuna watu wanaabudu majini, anafanya anachotaka jini. Walikuwa wanaabudu majini hawa. Kanu yaabuduna aljinna aktharuhum bihim mu'minun, wengi wao walikuwa wanawaamini majini hata katika habari za uongo. Sawa. Mbele Mungu akasema falyauma la yamliku ba'dukum li ba'dhin naf'an wala dharra, basi leo ni siku ambayo haimiliki baadhi yao kuwamilikia baadhi nyingine, kuwanufaisha wala kuwaondoshea madhara. Siku ile ya Kiyama hakuna kuondosheana madhara wala kunufaishana, yani uende umejinufaisha mwenyewe. Wala taziru waziratun wizra ukhra. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, iogopeni siku ambayo mtarudi kwa Mwenyezi Mungu, siku ambayo la yanfa'u nafsan, watoto wake wala mali zake, illa man atallaha biqalbin salim. Kwa hiyo tuondoke hapa kama nilivyosema, twendeni tukajipange, kila mmoja akajichukulie mwenyewe mzigo wake. Wayaqulu lilladhina dhalamu, aya ya mwisho hiyo Na atasema Mwenyezi Mungu kuwaambia wale waliojidhulumu nafsi zao, dhuqu adhaban nari, onjeni adhabu ya moto, allati kuntum biha tukadhibun, moto ambao mlikuwa mkiukadhibisha, mkasema hakuna habari za moto, hakuna nini, basi ndio huu hapa leo, onjeni. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, atujalie sisi ni wenye kuyasikia maneno na tukafuata lokuwa mema. Na darasa yetu kama nilivyosema tumeifungua leo kwa aya hizo tatu na yale mawaidha tuliyoyatanguliza kama kawaida yetu, na insha Allahu taala kesho tutaendelea na desturi ile ile, Mungu akituwafikisha tutasoma kila siku ikiwa tuko hai na tuna nafasi mpaka mwezi 27 tutaifunga darasa yetu hii. Semeni inshallah, na tuwaambie wenzetu huko kama jamani, darasa imeanza, twendeni tukasikilize. Inakuja Ramadhani tu mpaka Ramadhani. Rabbana fana bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma ahli al-qutri untha wal dhakar, Rabbi wafiqna wa wafiqhum lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama, warzuqi kulla halalan daima wa akilla atqiya ulama, nahdha bil khairi wa nukfa kulla shar. Rabbana aslih lana kulla shun wa ajirna min ridha minka nurun, waqdi anna rabbana kulla duyun qabla an ta'tiyana rusulul manun, waghfir sur anta akram man satar, Salatullahi taghsha al-Mustafa man ila al-haqqi da'ana wal wafa bil kitabi fihi lin-nasi shifa wa ala al-ali al-kirami